Nusu kweli nusu utani kwa mara nyingine tena ndani ya Global TV. So lazima kuvaa suti bwana, ukivaa suruali umechi na koti vyote vivae kwa wakati mmoja. Leo sivai, ila hali ya hewa kadri itakavyokuwa ina change, mwisho wa siku nitavaa. Sasa unaweza ukawa pia unajiuliza tena, leo siku nyingine nimekuletea nini ndani ya nusu kweli nusu utani? Kikubwa ambacho nimekuja nacho siku ya leo ni kuhusiana na ziara nzima ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Kwanza kama rais wa nchi jirani, nchi ndugu na Tanzania,
Sisi tukaamua iwe vile na ndivyo, pasipo nasi kusema tukakubali tuseme. Unaelewa ninamaanisha nani hasa? Sasa wakati nchi za ughaibuni wakina Donald Trump wakikutana na rais Kim Jong Un kwa ajili ya kuzuia mabomu ya nyuklia, bwana tuzuie. Wakati sijui Iraq ikutana sijui na nchi gani kwa ajili ya kuongelea jinsi gani wanatengeneza silaha, huwezi amini Tanzania na Kenya tunakutana kwa ajili ya mambo ambayo sio rasmi wala sio serious. Msikilize Uhuru Kenyatta, utanielewa anazungumza nini.
Stahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani, nione hiyo inaingia namna gani.
Yaani kwenye tukio kama lile Mheshimiwa Rais anaongezea kabisa anataka kula sato. Wakati kule Donald Trump akutana na Kim Jong, hamna muda wa kuongelea sato, muda wote ile nuclear ile, ndugu yangu usiachie. Ukipiga nuclear unaweza ukaua dunia. Kim Jong naye anaongea mambo yake, mabomu yasilipuliwe, lakini sisi Tanzania amani shwari kabisa. Tunaongelea mambo ya sato. Sasa tunaongea kabisa na watu wanasikia kabisa. Tunaamua kukutana kwa ajili ya mambo ambayo sio serious, wakati pasipo sisi kufanya hivyo na wewe unafanya. Aisee, basi tukafurahi sana kumuona rais wa Kenya akija nchini. Sasa moja ya vitu ambavyo vilitufurahisha vikatuacha hoi, nikaamini kwamba Mtanzania aache asili yake. Mtanzania aache. Wakati rais wa Kenya akiongelea zile mambo za muhimu, zile mambo konki kama amani, hakuna mtu wa kutenganisha, hakuna watu wakawa hawafurahii. Yaani sawa wanafurahi, lakini ile furaha yao sio furaha kubwa kama ile ambayo ilikuwa inafurahia kwenye yale mambo mengine mengine. Yaani kaja kusema kweli, Mtanzania hawezi kuacha asili yake. Yaani kuna huyu mzee nitakuonyesha hapa, anacheka mpaka anainua mabega kwa sababu ya vitu vile alivyokuwa anaongea rais wa Kenya. Sikia, naanza na mambo ya serious. Angalia Tanzania reaction yetu. Yaani ilikuwa ni ile yani sijui kama umeelewa. Twende.
Kinyumbani na ya kitaifa. Ufike upande kule ya pwani, hawa pia ni ndugu. Upande ya mpaka wa Taveta na upande ya chini, lugha moja, jamii moja. Sasa kweli mtu akijaribu kututenganisha anaweza kweli? Haweza kututenganisha sisi kweli? Hawezi.
Sijui kama umeona, yani ndio tunafurahi anaongea vitu vya maana, lakini hatufurahi sana. Angalia alipokuja kuongea wa Kenya, atakuja hapa atachukua bibi. Angalia Watanzania tulivyofurahi kwenye kuchukua mabibi wa Kenya. Cheki hii.
Kutembeleana, kufanya biashara pamoja, kuoana. Wajua njia ya kumaliza ukabila na mipaka ni watu waoane.
Huyu mzee sijui wapi, yani Anajiachia kabisa mpaka anainua mabega, hicho ni kicheko tu kwa ajili ya hizo mambo. Nikaja nikaamini kweli, kumbe Mtanzania hatuwezi tukaacha asili yetu hata twende wapi. Yaani kwenye zile mambo, sikia na hichi kingine tena tumekuwa vya maana, vile ambavyo viutani utani, yaani Kenyatta akawa anatuchora, yaani anatuchora fulani na sisi ndio umo umo umo, yani tunaruka naye umo umo. Tazama na hii.
Tumechapana kule Cairo. Kila mtu na timu yake. Safari hii Kenya ikagonga taifa. Lakini jameni, hata nyinyi mlifaidika wakati mlicheza Senegali, nyinyi mlichapwa 2, sisi tulichapwa 3.
Director, naomba nivae nani? Naomba nivae koti bana, sababu AC au mnaona kama itaniua. Sasa ninaishi tena nyingine. Ifikie wakati tutambue, ukipewa lifti usitaki kupiga naoni. Yaani wewe kukaa kwako kwa dereva sio ndio ujione yani wewe dunia nzima ni yako, yani wewe ndio unageuza ile side mirror, unaweka kikono dirishani unafanya. Wewe kaa, yani tumia fursa uliyopewa. Hapa kaa basi, kaa hapo. Yaani Waswahili wanasema ukiona kichaka tu nani unakunywa maji. Yaani usifike huko, yaani sio kila ukiona kichaka unakunywa maji. Tulia, tulia. Umeona tulia. Yaani unafika wengine wanaumbua. Inafikia wakati unaumbuka sasa kama alomkuta hapa ndugu yangu. Hebu cheki alafu niambie. Kwanza tunaanza hapa. Unajua alivyomuona akaona kama vile huyu jamaa sijui Kiswahili hajui huyu. Yaani unaona yeye mangozi nini nini, kumbe jamaa yani yuko vizuri tu. Sasa angalia afu wakati anaendelea kutoa yale maneno, angalia huyu mzungu alivyokuwa anamchora.
Ikicheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Senegal.
Hapa niko na mtangazaji moja.
Mchezo unaendelea hapa. Nasikiliza matangazo haya moja kwa moja kupitia Radio Abudi FM ya Morogoro, Tanzania, Dar es Salaam 101.7, Dodoma
Jamaa anamchora. Anamchora akafanya mambo yake, jamaa kamaliza. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Yaani ukivi yo Angalia majibu ya mzungu.
100.7, Dodoma 106.9, Pwani, Tanga, Zanzibar, Iringa, Manyara na Morogoro nasikiliza kupitia 8.3, Dodoma 106.9, Pwani, Tanga, Zanzibar, Iringa, Manyara na Morogoro nasikiliza kupitia
Unaona anatoa tangazo lake bure tu. Mshenzi kweli, mshenzi. Unaona anatoa tangazo lake bure tu. Mshenzi kweli, mshenzi, mshenzi, mshenzi.
Mchezi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo wanasema balance, balance, wazungu wanasema balance your shobos. Do you know what is shobos? Shobos is anything that occupies space in kushobokea. Wengine wanaelewa. Tulia, umepewa simu, naomba simu nitume message. Tuma message tu. Chukua nani, andika tin tin tin. Tuma, unatuma message, unapiga na kupiga, utanani? Utaumbuka ndugu yangu. Haya, mimi sitaki kuongea sana. Niwe serious sasa hivi. Katika hii jambo mimi lazima niwe serious. Wasanii mnalala, sisi tunawamisi mashabiki zenu. We need you. Toeni vitu, yani tunamisi nyimbo zenu. Msanii unatoa nyimbo moja unakaa we, hutoi, unakuja kutoa. Tunawamisi, tunawamisi. We need you. Toeni nyimbo. Toeni, we need you. Nyinyi ndio wasanii tunawategemea. We need you. Huyu ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz katoa video ndio. Katoa video mpya, wanakuambia kitu kinawaka, video yenyewe yenyewe. Nani? Mario. Na yeye hapa katikati naye katoa yenyewe yenyewe. Na huyu we Amber, ni wewe shoga yangu. Shosti, umetoa. Amber, bibi, umetoa. Umetoa video mpya, umetoa hapa katikati hapa siku mbili tatu.
Amber, toa! Toa bwana, we need you, tunakuhitaji. Yaani hatupendi kuona wimbo wako mmoja mbili, hatupendi kuona video zako moja. Toa video, wewe ni msanii Amber Rutty, wasikutisha Amber Rutty. Wewe ni msanii wa Bongo Flava. Toa video, we need you. Na mimi video yako, ukitoa video yako mimi nitakuwa kwanza kuiona hata kama sina connection.